Tume ya kuangazia utekelezaji haki za utawala almaarufu Ombudsman hii leo ikiongozwa na mwenyekiti Florence Kajuju pamoja na washikadau wengine imejumuisha umma kuadhimisha siku ya kimataifa ya upatikanaji habari kwa wote. Hafla hiyo iliandaliwa katika kituo cha Grace Fellowship eneo la Majaoni, kaunti ya Mombasa.
Leo tumekuja hapa Majaoni na tumekuja kufunza wananchi wetu kikatiba wako na haki ya kuhakikisha ya kwamba wamepata habari kutoka kwa serikali ama mfanyie kazi yeyote ambaye ameajiriwa na serikali, na tumefurahi sana juu wananchi wametuuliza maswali mingi.
Kazi zetu kama ombudsman, mbali na kupata ile haki ya habari, kuna ile haki ya utendakazi katika ofisi za serikali. Kwa hivyo tumeweza kuwaeleza kwamba wasikae na shida zao, na tumesikia shida zao nyingi, tutaweza kuzitatua. Ni shida ambazo ziko katika himaya yetu.
Wameinua hadhi ya huu mtaa kwa kuleta siku ya kimataifa kusherekea na sisi hapa.
Mwenyekiti huyo ameeleza kwamba kutokana na kutangamana huko wamepokea malalamishi ya kucheleweshwa kutekelezwa ahadi ya kupeanwa hati miliki za mashamba na kuahidi wananchi hao kuwasaidia kutatua suala hili.
Na hivyo tumewaambia hiyo ni malalamishi mmetupatia. Sisi tutaenda kwa yule waziri ambaye anashughulika mambo ya ardhi tuweze kuhakikisha ya kwamba zile cheti zenu za ardhi zimeweza kupatikana. Sisi ni kama mawakili wao. Sisi tunawasaidia kuhakikisha kwamba haki yao ya kikatiba imetimizwa na wale watu wanalipwa pesa ama mshahara kutoka kwa serikali.
Hii yote ni hali ya kuboresha utawala bora na kuhakikisha kwamba kuna accountability katika viongozi wetu ama katika afisi zetu zinazotoa huduma kwa wananchi.
Aidha, ameonya wanaoripoti habari za uongo kwamba tume hiyo inashirikiana na idara mbalimbali za polisi kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua za kisheria.
Pia tunashirikiana na wale polisi kama DCI ama polisi wengine wa Kenya Police Service tuhakikishe ya kwamba wanachunguza ile habari ambayo umeleta ambayo sio ya ukweli, juu hiyo sasa ni kuwa umekosea ile sheria.
Bi Florence amewahakikishia wanaoleta habari kwa tume hiyo usalama wao, akidai wana mikakati thabiti ya kuwalinda.
Tuko na Witness Protection Act na tuko na Witness Protection Agency ambayo inashughulikia mambo ya kama wewe ni mshahidi na uko na ushahidi ambayo ungetaka kupeana, na hiyo unaweza kuwa kwa hatari.
Vilevile amefichua kwamba wanaendelea na mazungumzo na washikadau husika kuhakikisha kwamba Wakenya wanaosafiri kuenda kazi Uarabuni wanafanya kazi kwenye mazingira salama na hali kadhalika wanarejea nchini salama.
Juzi tuli launch report ambayo ilikuwa inashughulikia maswala ya wale wafanyikazi wa Kenya, wananchi wa Kenya wanapelekwa Uarabuni kufanya kazi huko. Kuna sheria ambayo imeandikwa, Labor Migration Bill. Lakini tulipoisoma hii sheria pia tuliona kwamba haitimizi zile shida zote ambazo wafanyikazi wetu wananchi wa Kenya wakienda kule Uarabuni wanafaa kuwa zinawalinda. Kwa hivyo sasa tumeshaongea na ofisi ya Ministry of Foreign Affairs, tumeongea Ministry of Labor, na saa hii tuko na Attorney General mwingine. Tutaenda kwake pia wakiapishwa tuweze kumwelezea hiyo sheria inahitaji kurekebishwa hapa na pale. Kwenda Uarabuni sio shinda na si lazima iwe kifo. Ile kitu tunafaa kufanya ni serikali ihakikishe iko na sheria ambayo inakuchunga, na ukienda kama ni Saudi Arabia kuna embassy ama consular. Yule ukipata shinda kwa ile kazi unaweza kurudi pale kwa mission yetu.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Uriel Radhi.